Some of you who are rural bound like me.
Musalia Mudavadi akiwa ameandamana na baadhi ya viongozi kutoka chama chake cha ANC amefanya kikao na wadau mbalimbali jijini Nairobi. Aliweka wazi ajenda zake nne kuu kwa Wakenya anazopania kutumia kumshawishi mpiga kura kwamba yeye ndiye bora kuliko wote katika kinyang'anyiro cha urais.
The economic issue, the governance issue, the transformational issues, the issues around the environment and climate change that is taking place in the country, in the globe, these are all intertwined.
Mudavadi hata hivyo anasisitiza kuwa cha msingi katika ajenda hizo zote ni jinsi ya kuzitekeleza.
Let us be surgical, find out what those are, and then think through the process of getting out of those challenges properly.
Miongoni mwa mbinu anazopendekeza Mudavadi ni kudhibiti matumizi ya fedha za umma ili kuhakikisha manufaa zaidi yanapatikana katika fedha zinazotumika.
Can we rationalize our expenditure programs, our resource allocation arrangements as a nation?
Amewataka viongozi kuangazia masuala yatakayoleta afueni kwa Mkenya wa kawaida ambaye kwa sasa amelemewa na mzigo wa gharama ya maisha.
The auctioneer has auctioned everybody. All the goods are in warehouses. There's nobody to buy those goods at auctions. The auctioneer now is being told to pay rent because you have warehoused. The auctioneer cannot pay rent because there are no buyers of the goods. And therefore the auctioneer is now under auction.
Ugumu wa maisha, anasema, unaendelea kuwavunja moyo wawekezaji, wafanyabiashara na taifa zima kwa jumla.
Let us, as a Kenyan people, not reach the stage where we borrow the Japanese phrase of falling on our sword. Tulipe madeni yetu. But there's hope. That's why I'm standing here.
Hatua ya leo ni mwanzo wa maandalizi ya kuzinduliwa rasmi manifesto ya Mudavadi. Kadri uchaguzi mkuu ujao unavyokaribia, ndivyo wanasiasa wanaomezea mate viti mbalimbali wanavyoendelea kunadi sera zao. Leo kinara wa ANC Musalia Mudavadi akitenga muda na wadau ili kuwaonyesha anayoandalia taifa endapo atapata fursa ya kuwa rais. Philip Murutu, K24, Wikendi.